Kwa majina anaitwa Josephina Josia au Anti wa Sweet Uji Dodoma. Ni dada mjasiriamali anayejishughulisha na swala la uuzaji wa uji maofisini, mtaani, kwenye event na sehemu mbalimbali. Lakini pia ninatengeneza unga wangu wa lishe. Unga wa lishe huu unatumika kwa ajili ya watoto, watu wazima, wazee, wagonjwa. Kwa siku ya leo kwenye marathon ya UVCCM, na kwanza napenda sana kuwashukuru waandaaji wa UVCCM katika swala la marathon. Lakini pia naweza kuongelea kwa upande wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunapenda kushukuru sana kwa umoja au kwa kazi nzuri sana anayoifanya kwa sisi vijana. Lakini naomba pia niweze kuzungumzia swala la vijana katika swala la ujasiriamali. Vijana tunapokuwa katika swala la ujasiriamali kwanza ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo naweza nikashauri vijana wenzangu, tunapokuwa tupo vyuoni tusikimbilie kwamba ninaenda kusoma chuo ili niweze kwenda kuajiriwa. Kujiajiri kuna faida nzuri sana na ni kuzuri kwa sababu unaishika hela yako kwa wakati wewe mwenyewe unaotaka na unafanya kazi zako kwa wakati ambao unaotaka na unakupa nafasi pia kuweza kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo naweza kuwashauri vijana wenzangu ambao wako hapa kwenye hii marathon ya UVCCM, jamani tujitume, kazi yoyote ni kazi na usionee aibu mtaani unapokuwa unafanya kazi. You have to be proud na ile kazi unayoweza kuifanya kwa sababu ni kazi nzuri sana na ambayo inakulipa kwa wakati. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana wale ambao wako tayari kuja kufanya kazi na mimi. Nahitaji vijana wenzangu ambao wanaweza kujishughulisha na hii kazi mtaani, maofisini, kwenye event kama hivi. Kwa kweli kwa leo nimeuza, namshukuru Mungu na nawapenda sana wale wote ambao wameweza kuandaa UVCCM. Karibuni sana. Na kituo changu pale maeneo ya ofisi za jiji, ambapo asubuhi ndo naweza kuweka pale vikapu vyangu au niseme chupa zangu za uji pale na kuweza kusambaza maofisini. Lakini pia nina pointi ambayo naweza nauzia unga na Kete Farmers. Na unga wangu nauza kwa shilingi 10,000 kilo moja, 30,000 sado. Lakini pia ninasambaza madukani na mawakala, ambapo barabara ya 7 na wakala, barabara ya 9 Tuti Kids Fashion, barabara ya 10, lakini pia nina sehemu nyingine Ilazo kule kwa Shilima, na pia nina sehemu nyingine Waswanu Shilima Shopping Center. Nawakaribisha sana, karibuni sana. Unga wangu ni very very good, yani ni unga mmoja mzuri sana ambao kwa watoto umeweza kuwasaidia sana. I'm so happy, I'm so proud na hii kazi ninayoifanya. Sikutegemea kwamba kama ingeweza kunilipa kwa kiasi hiki, kwa sababu nina watoto ambao wanaenda shule na wanasoma shule za English medium. So I'm so proud. Ninaifanya kilimo, yani ninafanya vitu vingi, lakini pia nimeingia pia kwenye biashara nyingine ambapo nina usafiri wangu ambao upo barabarani wa bajaji kupitia uji. Kwa hiyo I'm so happy, uji unanilipa. Karibuni sana tufanye kazi. Hapana, uji wangu siuzi kwa oda, yani huwa nauza tu kwa watu wote. Kwa hiyo huwa natafuta wateja, japo nimeshatafuta wateja na ofisi nyingi sana wanaofahamu Sweet Uji. Kwa hiyo nayapeleka kila siku na uji wangu nauza kwenye take away ya shilingi 1,000. Kampuni yangu inaitwa Sweet Uji Dodoma na mimi ndo anti wa Sweet Uji Dodoma, lakini na unga wake wa lishe unaitwa Sweet Unga Lishe. Kwa hiyo karibuni sana. Kwenye event kama hizi huwa tunatumia cappuccino kama hizi, na sehemu yoyote pia ninayouzia uji. Mimi nauza uji kwa kutumia take away. Na pia nimekuwa inspired na watu wengine, nimeweza kuwafanya wafanyabiashara wenzangu wanaouza uji mtaani waliokuwa wanatumia vikombe, wengi na wenyewe wamekimbilia kwenye take away. Mimi ndo mwanzilishi hapa Dodoma wa kuuza uji kwenye take away. Kwa hiyo wengi sana wamevutiwa na kazi ninayoifanya na wao wameweza kuiga, japo ubora bado. Kwa hiyo ningeweza kuwashauri watu wafanyabiashara wenzangu wanaouza uji wauze uji, watengeneze uji wao katika ubora ambao ni mzuri, kiasi kwamba kesho mteja anaweza akarudi tena. Usiuze uji tu kwa sababu unauza uji ukapata hela, lakini uza uji kuboresha biashara yako ili iweze kuwa na faida mbeleni.